Jamani, mwaka umekaribia kuisha. Kulingana na zile hesabu ambazo tumezoea kupiga, mwaka umekaribia kuisha. Je, umetimiza nini cha kujivunia? Yaani mpaka sasa hivi umetimiza nini cha kujivunia? Kwa sababu kama hujatimiza chochote kile, basi kuna namna fulani unajisikia vibaya, na mimi sikubali. Sikubali ujisikie vibaya. Kwa wewe ambaye unaona kabisa kwamba kuna vitu fulani hujavitimiza kwenye maisha yako, basi na amuru huu mwezi unaokuja wa 10 uweze kutimiza vitu vyote kabisa kwenye maisha yako. Jiambie maneno mazuri kwamba ninachoamini mimi kila kitu kinatokea sasa hivi, hakuna kesho wala kesho kutwa wala vinatokea sasa hivi. Mimi nina hiki, nina hiki, nina hiki, nina hiki. Jiambie maneno mazuri ya ushindi. Karibu sana wewe mgeni ambaye unatembelea hapa. Hapa tunapata kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Lakini leo kuna vitu hapa muhimu ambavyo tunatumia. Tuna chumvi ya mawe ambayo ndio imesagwa, imepatikana hii ya unga, lakini tuna unga wa mkaa hapo ambao unauona hapo. Kwa hiyo ndio leo unakwenda kufundisha hivyo. Hakikisha tu hapa una subscribe, lakini hapa kengele itakuja, bonyeza, basi utaweza kupata vipindi vyangu kwa wakati kabisa. Mimi sitaki ulie, sitaki ulie. Hebu fanya hiki kitu na uje unishukuru. Sitaki upate shida, uwe mwanaume au mwanamke, sijui nani, mtoto ambaye una umri sijui wa miaka 18 huko, mimi naita mtoto, unaweza kuendelea. Hebu fanya hivi. Tafuta chumvi yako ya mawe kama hii, ama nenda kanunue zile chumvi zilizoandikwa sea salt, zinauzwaga sokoni bei ndogo sana. Ama twanga, nunua hii utwange upate kama hii hapa ambayo unaiona hapa, na unga wako tafuta unga wa mkaa, chekecha vizuri upate unga wa mkaa kama huu hapa ambao unauona hapa, ni unga mlaini sana, ni wa mkaa. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya, tafuta beseni, tafuta beseni lako ambalo litakuwa jeupe ili ufanyie hili zoezi. Na fanya usiku wa kuamkia hiyo tarehe 1, yani inamaanisha ile tarehe 29 labda inaelekea ndo ama no, tarehe 30 inaelekea tarehe 1 ama tarehe 31 inaelekea tarehe 1. Fanyia usiku huo wakati unakwenda kulala. Chukua ndoo yako, weka maji yako hapo chini, na ukiweza tafuta mishumaa ya rangi nyingi nyingi. Hiyo mishumaa ya rangi nyingi nyingi utaizungusha wakati unafanya hayo manuizi yako. Yani zungusha chumvi kwanza kwenye duara, inategemeana sana mazingira yako wewe, kama utaweza zungusha chumvi kwanza duara, alafu ukishazungusha chumvi weka mishumaa kwa ndani kuzunguka hilo duara. Wewe ingia ndani na ndoo na hivi vitu vyako na hii pamoja na hii chumvi. Kaa kuangalia upande ambao jua linachomoza, ndo ukalie upande huo, yani ukae uangalie huko, na ukiwa umevaa nguo yako yoyote ile nyeupe. Anza hapo kufanya dua kulingana na imani yako wewe, na washa udidua. Kama utakuwa na uwezo wa kupata udidua, washa udidua. Ukishawasha huo udidua, kaa tulia hapo. Yaani tuliza kabisa mwili wako. Hakikisha sio nyumba unaokaa ni ya heka heka, sijui nini utagongewa, sijui nani atakuja. Inatakiwa iwe nyumba ambayo unaweza kuimiliki ama chumba ambacho unaweza kukimiliki wewe mwenyewe. Wakati mwingine hamfanikiwi kwa sababu mazingira yenu yanawabana, unashindwa kuoga, unashindwa kufanya vitu vyako, unashindwa kutunza vitu vyako vya asili. Hilo ni tatizo na ni changamoto. Kwa hiyo kaa hapo, anza kufanya dua kulingana na imani yako wewe, fanya. Ukishamaliza chukua unga wa mkaa, tupia kwenye maji yako. Chukua chumvi hii hapa, chumvi, chota hiyo chumvi ya unga, tupia kwenye hayo maji yako. Na ukishamaliza, dumbukiza mkono wako wa kulia, nuia wewe vile ambavyo unataka. Yani nuia kabisa vile ambavyo wewe unajisikia. Ukishamaliza utachukua hayo maji, utakuwa unaendelea kupaka mwili mzima huku unanuia hayo maji, paka mwili mzima huku unanuia, jipake sehemu zote, kama kichwani, mtu nimesuka, kama una jambo lako, hizo nywele suka minyoosho. Kwa hiyo paka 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 huku usema kabisa, nashukuru nina nyumba, nashukuru na gari, ninashukuru nina nini, nashukuru na nini, nashukuru na nini, ama vile utanuia vile ambavyo wewe unataka, nahitaji hiki na hiki kitimie, hiki na hiki kitimie, hiki na hiki kitimie, hiki na hiki kitimie, huku unapaka mpaka kwenye nyayo za miguu. Kama mazingira yako yanakuruhusu unaweza kwenda kuyaoga, basi unaweza kuyaoga nje. Mazingira yako hayakuruhusu, paka kama nilivyosema, ukiwa umekaa hapo hapo kwenye kigoda chako chini, paka, ama tu umekaa chini, paka paka mwili wako mzima, paka, yani mpaka unajisikia ndani kwamba hiki na hiki na hiki na hiki hiki na hiki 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 na hiki na hiki kinatimia kwenye maisha yangu, hiki biashara nafungua biashara kwenye maisha yangu, biashara inatimia kwenye maisha yangu, ama biashara inafunguka kwenye maisha yangu, ndoa inafunguka kwenye maisha yangu, labda afya njema inafunguka kwenye maisha yangu, kila kitu kinafunguka kwenye maisha yangu, pesa zinafunguka kwenye maisha yangu, utajiri unafunguka kwenye maisha yangu. Yani paka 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 paka, yani paka mwili mzima huku unaongea. Ukishamaliza zima, yani kwanza wakati unaenda kufanya hivyo usikae kabisa karibu na simu, zima kila kitu, simu yako, ama toa sauti, weka hapo.
Ukalale. Yani hakikisha ule mwili wako umekauka vizuri, alafu ndo utakwenda kulala. Lakini usiende kulala mpaka ile mishumaa iwake na kuzima. Hakikisha hiyo mishumaa inakuwa ni ile ya kuwahi kuwaka na kuzima. Unapokwenda kununua kwenye duka lolote la dawa za asili, mwambie nataka ile mishumaa ambayo inawaka na kuzima. Iwe mishumaa ya rangi nyingi, sijataja rangi yote, iwe mweusi, wa blue, pink, sijui, yani wewe mwambie nipe mishumaa yote ya rangi ambayo uko nayo, yani wakusanyia hapo. Kwa hiyo mishumaa ndo utakwenda kuizunguka iwake, izime vizuri hivyo. Ukishazima nenda kalale. Acha hapo hapo hivyo vitu, viache hapo hapo. Wewe umeshatoka, viache hapo hapo. Kutoka ndani ya ile shimo unaweza ukatoka wakati mishumaa inaendelea kuwaka, unaweza ukatoka kabisa, haina shida. Ila isubirie iwake izime. Ikishazima viache hapo hapo, nenda kalale. Ukiamka sasa kesho asubuhi, nenda pale kama ni kuvikusanya, ama unaweza ukaamka ukafanya dua kulingana na imani yako ukashukuru. Ukishashukuru kabisa, vikusanye hivyo vitu vyako vyote, vikusanye, vikusanye, vikusanye. Viweke tu kwenye bakuli lolote hata la udongo, weka chini ya uvungu wa kitanda chako. Hayo maji kama yatakuwa yalibaki, kamwage nje. Yaani nenda tu chukua, nenda kayamwage nje sehemu ambayo ni safi, mwaga huko. Basi kama utakuwa uliyaweka hata kama ni kidogo, basi utatafuta tu sehemu ambayo ni safi pia utamwaga. Itategemea uliyatengenezea sehemu gani, ama kama tu ndo uliyatoa hapo ukaenda kuyaoga pia ni sawa, hamna shida, utakuwa umemaliza. Jamani, hayo mabaki yako yatunze chini ya uvungu wa kitanda chako mpaka mwezi uishe. Wewe yaweke tu chini ya uvungu wa kitanda chako, utaona maajabu makubwa. Kwa wale wanaosema sasa mimi sasa sijui itakuwaje hayo mabaki sijui nini, kama mazingira yako hayakuruhusu uweze kuweka mishumaa, chukua tu hii chumvi ya mawe, chukua chumvi ya mawe hii, chukua na unga wa mkaa, changanya kiasi kwenye ndoo, nuia kama unavyotaka wewe, nafungua hivi, nafungua hivi, mwezi huu mimi fulani mzaliwa na fulani, nafungua hivi, nafungua hivi, nafungua hivi, nafungua, nafungua, nafungua kila kitu, nafungua baraka. Maliza, oga na uende ukalale. Acha maji yako yakauke, nenda kalale. Lakini wakati unafanya hizo dua zako, hakikisha hata hapo pembeni umewasha udidua. I say utanishukuru. Hakuna kitu ambacho kila kitu kitafunguka. Kama ulifungwa, kuna mtu alikufanyia vijitu nini, kila kitu kitafunguka. Utapokea hivyo vitu haraka sana na utashangaa kabisa vitu vyako vinatimia. Yaani hivi, yaani mwezi wa 11 hivi utaona kwamba kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11 utaona vitu vinakuja, hakuna kuchelewa. Nimeamua kuwasaidia wale ambao wameshakata tamaa, mwaka tena umeisha, sijatimiza kitu fulani, mwaka umeisha. Fanya hivyo uvute baraka na heri kwenye maisha yako. Nawapendeni sana, tuonane wakati mwingine, na kwa elini, kwa yule ambaye atakuwa amependezwa na hii darasa ataweka like, lakini pia unaweza kucomment chochote kile ama kuuliza swali lolote, na kwa elini,